Mtazamaji wa Global TV Online, tumezoea kuona mikoa ya kaskazini, unazungumzia Arusha, Kilimanjaro, imekuwa ikifanya utalii mkubwa sana. Sasa hapa tupo na mratibu kutoka TANAPA ambaye anataka kutueleza sasa hivi kama TANAPA wanaelekea upande gani wa nchi kwenda kuinua utalii, manake utalii kwa Tanzania uko sehemu nyingi sana. Dada, karibu, utajitambulisha majina yako afu utatueleza ni wapi sasa utalii wa Tanzania unaelekea.
Sawa, nashukuru mtangazaji. Kwa jina naitwa Betrita James Limo, ni mratibu wa mradi wa Regrow kwa upande wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, TANAPA. Chimbuko la mradi wa Regrow limetokana na mpango wa pili wa miaka 5 wa serikali katika kuboresha sekta ya utalii. Na ukiangalia ndugu mtangazaji, ni ukweli kwamba hifadhi za kaskazini kihistoria zimekuwa ndo zinaingiza wageni wengi zaidi ukilinganisha na hifadhi za kusini. Na imekuwa hivyo kutokana na kwamba hifadhi za kaskazini zimekuwa na miundombinu mizuri zaidi kwa maana ya viwanja vya ndege, lakini kwa maana ya barabara, kwa maana ya mahoteli ya kulala, na kwa maana ya historia kamili kwamba hizi hifadhi za kule kaskazini pia zina connection nzuri. Kwa hiyo zinafanya wageni wapende package ya kaskazini. Kwa hiyo ndio maana unaona wageni wengi wanaenda kaskazini. Lakini serikali ilitambua hilo na ndio maana ikataka wageni wanaokuja wawe distributed pia kwenda na kanda ya kusini. Na ndio maana waliweka kwenye kipaumbele chake kwenye mpango wa pili wa miaka 5 kwamba sekta ya utalii iweze kuboreshwa ili iweze sasa kupelekea wageni kwenda pia na kusini. Na kinachopelekea wageni kwenda kaskazini pia nimesema kwamba ni uzuri wa miundombinu, lakini tatizo lililoko kwa upande wa kusini ni kwamba kulikuwa na miundombinu ambayo sio wezeshi kwa kiasi cha kuweza kukompea na kanda ya kaskazini.
Sasa tumeona unaposema kusini unazungumzia mkoa wa Mbeya, Iringa, huko kuna Songea, kuna mikoa ya Katavi huko na kadhalika na Morogoro. Nafikiri inaingia kwenye kusini kwa sababu tuna milima ile ya Uluguru. Sasa miundombinu ikoje? Lakini kwa haraka haraka najua mkoa wa Mbeya tuna uwanja wa ndege wa Songwe. Lakini Watanzania, kwa faida ya Watanzania, tutaka tufahamu vivutio gani vinapatikana katika mikoa hiyo ya kusini ambayo ni kwa ajili ya utalii.
Sawa, mtangazaji, kwa upande wa vivutio vilivyoko kwenye kanda ya kusini kwa maana ya Southern Circuit, ukiangalia kwenye mradi wa Regrow tunazungumzia hifadhi ya Ruaha, hifadhi ya Mikumi, hifadhi ya Udzungwa na Nyerere. Na hii ni awamu ya kwanza ya kuboresha hiyo miundombinu. Vivutio vilivyoko huko ni vingi. Kwa maana ya ndani ya hifadhi kuna vivutio ambavyo ni vya wanyamapori, kuna misitu, kuna vivutio vingi ambavyo vinatengenezwa ili kuboresha utalii, kwa maana ya kwamba mgeni haendi tu kuangalia wanyama, lakini pia anaweza kufanya shughuli mbalimbali kama kutembea, kama kufanya activities nyingine ili aweze kulipa zaidi, lakini pia kukaa zaidi.
Mna hifadhi nyingi. Moja ya hifadhi ambazo naifahamu ni Kitulo. Je, kwa nini hamjaiweka? Na ni hifadhi ambayo ina maua ya ajabu zaidi.
Mtangazaji, kama nilivyosema, lengo la serikali ni kuboresha kanda ya kusini, na nimetaja hizo hifadhi ambazo zimeanza, lakini kwa ukubwa wake huu mradi pia kama tukifanikiwa kufanya vizuri kwenye hii phase 1, huu mradi uta extend pia na Kitulo na Katavi na Mahale na kwingineko.
Tumeona sasa mmepata magari. Labda tufahamu magari haya yatafanya kazi gani na gharama zake ni kiasi gani mpaka mmeyapata.
Sawa. Kwenye malengo ya mradi kwa ujumla ni kusapoti uhifadhi wa maliasili, lakini kupanua vivutio vya utalii na kuviboresha ili hela nyingi iweze kupatikana kwa maana ya pato la taifa, lakini pia iweze pia kusapoti wananchi wanaoishi kando kando ya zile hifadhi ambazo ni lengwa. Na sasa kwa kuanzia mradi huu umefanikiwa sasa kuleta hii bachi ya magari ambayo yalikuwa yaingie 23, lakini kwa sasa hivi yameingia magari 14, ambayo gharama ya haya magari 14 pamoja na kodi ni kama shilingi bilioni 1.6. Na mengine yanayotarajiwa kuja ni kama shilingi bilioni mia Milioni 930 na ambayo toto kwa ujumla wa haya magari ya awamu ya kwanza itakwenda kuwa kama shilingi bilioni 2 na milioni 500 kwa haya 23 yanayokuja. Na kuna mengine yanayokuja kwa ajili ya hifadhi ya Nyerere ambayo ndio yako njiani yanaandaliwa kuja.
Asante sana.
Asante.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.